Mtazamaji wa Global TV, tumewasili katika ngome hii ya Chief Kingalu, na kama ambavyo unaweza kuona tumefika hapa. Utaratibu wa hapa ni kwanza, kabla hujaingia humo ndani unatakiwa kuvua viatu, na sisi huo utaratibu tumeufuata. Kwa hiyo tumefika hapa kwa chifu kuhakikisha tunapata vile vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya kichifu. Na hapa kama unavyoona eneo lote hili ni la Chifu Kingalu ambaye ni chifu wa kabila la Kiluguru. Ungana nami kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano na chifu, ujue nini chifu anazungumzia, nini maana ya Chifu Kingalu, lakini pia historia nzima ya Waluguru pamoja na neno lenyewe la Chifu Kingalu. Hiyo kuvua mashati ina maana gani?
Ndio tunaingia
Ndio tunaingia huko, huwezi ukaingia na shati.
Huwezi kuingia na shati lolote.
Eh.
Na ni shati tu, nguo hizo za chini sawa sawa.
Ili suruali tunaingia nazo.
Haina shida.
Hii
Haina shida.
Hivi tulivyo tunaingia, hili nguo nyekundu, hata ingekuwa nani huwezi ukaingia nayo,
nyekundu hii.
Na sasa suruali huwezi ukaingia
hata suruali.
Na
Nguo nyekundu hii.
nayo.
ni kwa nini mnavua sasa mashati?
Hii ajabu hapa.
Kitiga kova. Umesikia anasema kwa nini mnavua mashati?
Kwa nini mnavua mashati?
Tunavua mashati kwa sababu huku ukiingia huku mwiko na kuingia na shati.
Yaani kuna kitu kinatokea au ni nini yani?
Unaweza ukapata zalba fulani.
Alafu ni utaratibu ambao wa kisheria au kanuni za usimamizi na uendeshaji. Eneo kama hilo unapoingia, basi nguo ya juu inatakiwa usiwe nayo. Kama ni kanuni na utaratibu wa kisheria wa ofisi husika, eneo kama huko ukiingia, lazima kuna eneo unatakiwa uwe na mazingira yanayoonekana kama hivi, shati usiwe nayo.
Aha, na ni tangu enzi hizo.
Tangu enzi hizo.
Tangu enzi hizo.
Okay. Sawa. Huko naweza nikawasindikiza na kamera?
Hapana.
Wewe kama yako mwisho
Wewe simama.
Na ndio maana hata hiyo miiko unaona tulioifanya sisi na nyinyi mna utaratibu wa kuweza kuzingatia miiko ya hii.
wako. Ndio maana
Huko chumbani kamera haziingii kabisa.
haziingii kabisa.
Haya, sawa, tunawangoja hapa. Naam, hawa ni baadhi tu ya wasaidizi wa Chief Kingalu, na kama ambavyo unaweza kuona hapa wanaingia chumbani kutoa baadhi ya vitu vya kimila kama ambavyo unaweza kuona hapa, lakini wao wamesema chumbani huko wanakotoa hivyo ni sharti waingie bila mashati kama ambavyo unaona amevua hapa, na sisi tumekatazwa kuingia huko, kwa hiyo imetubidi tusubiri hapa kidogo. Naam. Sasa hivi unavaa sasa ruksa kufanya mambo mengine, kurudisha tena.
Tutavua tena.
Tutavua tena.
Chamwe. Mwinza saidi yangu. Mwinza mfalme.
Chamwe. Mwiza. Mwiza.
Chamwe.
Mwiza saidi.
Naam, mtazamaji wa Global TV, hiki ndo chumba cha Chief Kingalu ambacho hakiingiliki na mtu yoyote isipokuwa baadhi tu ya watu ambao wameteuliwa na chifu. Na kama uliweza kuona picha za mwanzo, huku ndo walikuwa wanaingia watu ambao wanatoa vifaa, wanavua mashati. Yaani hiki chumba hata hao ambao wana ruksa ya kuingia humu hawaruhusiwi kuingia wakiwa wamevaa mashati au tisheti au kitu chochote kile, kuanzia kwenye kiuno mpaka kichwani huku. Naam, kama ambavyo unaweza kuona, na inasadikika kwamba hata ukipiga picha hii nyumba pasipokuwa na ruksa ya chifu, basi kifaa unachotumia kupiga picha kinaweza kuharibika au picha zenyewe zisiweze kuonekana. Na wao wanasema nyumba hii imekuwepo karibia karne 5, yani miaka 500 nyuma. Wanachokuwa wanafanya wao ni kubadilisha tu miti inayooza pamoja na udongo udongo kama unavyoona hapo. Huku ndo vinakaa vitu, na nipo na msaidizi wa chifu hapa. Anataka atuambie kidogo ushuhuda kwamba ilishawahi kutokea mtu yoyote akazulika baada ya kuingia kwenye nyumba.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Athumani Kingalu, lakini katika ofisi ya chifu ikiwa kama mjukuu unakuwa ni waziri usiokuwa na wizara maalum. Mmoja wapo ni mke wa chifu, aliingia bila ruksa ya mumewe, alizulika.
Ilikuwaje mpaka akaingia huku pasipo mume wake kujua?
Lengo alitaka enda akachukua hela bila idhini ya mumewe.
Ikawaje?
Akapatwa na tatizo la kumkuta chifu wakati yeye chifu alishamuona kwamba hayupo eneo lile. Alimkuta chifu amekaa ndani ya chumba hicho.
Wakati anaingia kwenye nyumba hii alimwacha chifu wapi?
Chumbani, ambaye nyumba nyingine. Alivyokuja huko akamkuta tena yupo huku wakati yeye alimwacha chumba kingine. Ndipo alipotoka hapa na kurudi tena kule alikomwacha, akamkuta tena yuko kule kule kwa mara nyingine. Hapo ndio alipopata matatizo ya miguu, hakuweza kutibika mpaka amefariki.
Mwingine tena ambaye alishawahi kupata madhara huku ni nani?
Mwingine ni mpwa wake, mtoto wa dada yake, ambaye yeye aliweza kuingia huko na kufanya uharibifu kama wa kuchungulia, alikufa macho.
Kwa hiyo hairuhusiwi kabisa kabisa mtu kuingia huko.
Hairuhusiwi mpaka kwa ruksa na watu maalum unaruhusiwa kuingia huko.
Okay. Naam, mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umeweza kusikia hapo kwamba kuingia huku mpaka ruksa, na wale watu uliowaona mwanzo wanaingia au ambao unawatizama hapo wanaingia, wameingia kwa kibali maalum cha chifu mwenyewe, lakini pia lazima uvue shati.
Wewe hapa uingie.
Kwa nini?
Mke wangu haingii. Hapa tulipo wanaweza kuingia ni watu wawili, ni huyu na yule. Basi mimi mwenyewe ndo namba moja, naweza nikalala huko na nikatoka, lakini mke wangu haingii. Lakini hakuna chochote zaidi ya hivi vitu ambavyo unaviona hapa, hivi vimetoka hapo ndani, vinakaa hapo. Hizo ni zana zake mwenyewe, na ndio zana ambazo waziri mwenye dhamana wa kipindi kile 2019 Mwakyembe alikuja kushuhudia.
Huko kuna nini chifu?
Huko hakuna chochote, lakini ndio kuna nguvu za ajabu duniani.
Unamaanisha nini kusema hivyo chifu?
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya Clinical Medicine na Pharmacy, yaani utabibu na famasia kwa ngazi ya cheti na diploma. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D kwa matokeo ya kidato cha 4 katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Muombaji wa kozi ya famasia anahitaji ufaulu wa alama D kwa kozi ya kemia na biolojia tu. Chuo kina hostel, mazingira mazuri ya kujisomea, madaktari na walimu waliobobea, lakini pia kuna maktaba na maabara za kisasa kabisa. Mwanafunzi atajifunza kwa vitendo katika hospitali kubwa za mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Udahili wa muhula mpya wa Machi unaendelea. Tuma maombi yako kwa njia ya mtandao www.stdavidcollege.ac.tz au piga simu namba 0652719171 au 0713664912. Wahi sasa, nafasi ni chache.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.